Litokalo katika kinywa cha nani jamani? Cha Mungu. Eh?
Halitarudi bure,
Haitarudi bure,
bali litatimiza mapenzi yangu,
bali itatimiza mapenzi yangu,
nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoyatuma.
nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyo. Mpatie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya! Imani ili iwe na matokeo lazima iambatane na neno la Mungu. Sawa jamani? Neno la Mungu linatuthibitishia juu ya utendaji wa Mungu kwenye maisha yetu. Yaani imani ili iwe na matokeo kwenye maisha lazima iambatane na neno la Mungu. Sawa jamani? Baada ya kuambatana na neno, neno la Mungu linatuthibitishia juu ya utendaji wa Mungu katika maisha yetu. Namba 3, kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wagalatia 5:18. Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Galatia 5:18. Haleluya.
Tusoma kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 18. Anasema, lakini mkiongozwa na Roho
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
hampo chini ya sheria.
Bwana Yesu asifiwe. Ili tuone imani yetu ikileta matokeo, lazima Roho Mtakatifu atuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Ili uone imani inaleta matokeo, ni lazima Roho Mtakatifu akuongoze. Kubali kuisikia sauti ya Mungu. Roho Mtakatifu na akuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kubali. Tamani kuisikia sauti ya Mungu, lakini pia kubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye pointi yetu ya mwisho ili imani iweze kutenda kazi. Waheshimu watumishi wa Mungu. Pointi yetu ya mwisho. Luka 5:5-6.
Simoni akajibu,
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa,
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha,
tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu,
tusipate kitu, lakini kwa neno lako
lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo,
Basi walipofanya hivyo
walipata samaki wengi mno,
walipata samaki wengi mno,
nyavu zao zikaanza kukatika.
nyavu zao zikaanza kukatika. Simoni Petro huyo, walifanya kazi usiku kucha ya kuvua samaki, lakini hawakupata kitu chochote. Yesu alipofika pale akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu tena. Yesu akawaambia uzishushe zile nyavu, wakazishusha na wakavuna samaki wengi sana mpaka nyavu zikakatika. Kilichosababisha ni yeye Petro kumtii Bwana Yesu. Tunaelewana jamani? Kuna baraka na kuona matokeo unapoitii sauti ya Mungu. Mtumishi wa Mungu hapimwi kwa wingi wa neno la Mungu, na ndani yake neno la Mungu ndani yake na nguvu za Roho Mtakatifu, na si kwa namna alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Heshimu nafasi ya mtumishi wa Mungu aliyeinuliwa kwa ajili yako kukuhudumia neno la Mungu. Ukitaka imani ifanye kazi, jambo mojawapo ni kuheshimu watumishi wa Mungu, sio kwa umri, sio kwa vile walivyo. Wewe mheshimu Mungu kwa sababu vile unavyomheshimu mtumishi wa Mungu na kutii yale maneno ya Mungu ambaye anasema mahali hapa, ndivyo unavyomheshimu Mungu.
Nataka nikwambie, ulimwengu tulionao una mambo mengi, ikiwepo hofu inatawala ndani yetu, hutumika katika baraka za Mungu, bali tunapoamini, imani inasababisha matokeo. Amua kutembea na Mungu ili ufike mahali ambapo Mungu amekusudia ufike. Kukaa na kulia pasipo hatua ni kazi bure. Huwezi ona matokeo, bali amini na chukua hatua, na usiogope, bali chukua hatua. Imani yako kwa Mungu na kupokea maelekezo inakupa kuendelea, inakupa kuendelea. Usitafute huruma kwa Mungu, bali ibebe imani yako, naye Mungu aitazame na kukutendea. Kwa hiyo tupo katika ulimwengu ambao wakati mwingine mazingira yanakuwa magumu, hata mazingira yanakinzana, hali za maisha zinakinzana, lakini sisi tunachoamini kwa imani, Mungu atatenda. Jamani, tunaelewana? Wakati mwingine unatoka kwenye mazingira magumu, hali ya ndoa, kazi, biashara, haya yote yanahitaji uwe na imani kwa Mungu ili akutokee. Mbona amina ni ndogo? Tunaishi maisha wakati mwingine ni cha kutumaini sina, lakini kwa sababu tuna Mungu na tuna imani kwake, atatutokea na hatatuacha na hatatutupa wala hatatusahau, ikiwa tumeweka imani kwa Mungu wetu. Mimi ninachoamini, Mungu atatenda ukiwa na imani. Mungu atafanya ukiwa na imani. Ikiwa umeamini, yeye atakutokea kwa namna isiyo ya kawaida, kwa namna usiyoidhani. Yeye atajitokeza kwako kama adhuhuri ichomozavyo, ndivyo Bwana atakutokea. Neno linasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, wala hawatatikisika, maana wanakaa milele. Haleluya! Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hayo unayoyaona hayawezekani, kwa Mungu yanawezekana. Nataka nikwambie, twende na imani mbele za Mungu, twende na imani mbele za Mungu. Inua imani yako, chukua hatua, inua kiwango cha imani ili uone Bwana. Usitishwe na mazingira, usitishwe na hali unayopitia, usitishwe na magumu ulionayo. Wewe mwangalie Yesu, yeye ni tumaini lenye baraka, yeye ni kila kitu kwenye maisha yetu. Hajawahi kumwacha mwenye haki. Haleluya, haleluya. Mpendwa, imani ni kuwa na hakika. Usipokuwa na imani huwezi kumwona Mungu, maana hata hakuna mtu aliyemwona Mungu dhahiri, si ndio jamani? Lakini tunaenenda kwa imani kwa sababu tunaamini Mungu yupo. Neno linasema kila mwendeaye Mungu ni lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo bila imani hatuwezi kutoboa. Watu wenye imani kubwa ndio waliofanikiwa. Ibrahimu anamtoa mwanaye Isaka kwa imani, mtoto wa pekee, mtoto aliyempata uzeeni. Bwana anasema naye, naye anajua ni sauti ya Bwana, anatii, anaenda kumtoa mtoto. Na Ibrahimu amekuwa mfano wa anaitwa baba wa imani. Sara alipata mtoto uzeeni. Hana alipata mtoto akiwa na miaka 86. Sara miaka 90. Imani inasababisha mambo makubwa. Mimi sijui Mungu atatendaje, lakini nachoamini atakutendea. Wewe huwe na imani na yeye. Nataka nikwambie, ukiwa na imani, kesho yako ya baraka inakuja. Hautabaki jinsi ulikuwa. Kuna matokeo chanya yatatokea kwenye maisha Sijui utendavyo, sijui ufanyavyo,